Serikali kupitia Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu leo inazindua miongozo mitatu na mifumo miwili ya kielektroniki inayolenga kuratibu masuala ya kazi, ajira, maendeleo ya vijana na watu wenye ulemavu. Miongoni mwa mifumo hiyo ni kama ifuatayo. Mosi, mwongozo kwa ajili ya majadiliano baina ya serikali, vyama vya waajiri wa mwaka 2025. Mbili, mwongozo wa uratibu wa vyama vya watu wenye ulemavu wa mwaka 2025. Tatu, mwongozo wa wakala binafsi wa ajira wa mwaka 2025. Nne, mfumo wa kitaifa wa kielektroniki wa taarifa za soko la ajira wa mwaka 2025 na mwisho, mfumo wa kielektroniki usimamizi wa mashauri ya usuluhishi na uamuzi wa mwaka 2025. Uzinduzi wa miongozo hii umekuja wakati mwafaka, wakati serikali yetu ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imezindua Dira ya Taifa ya mwaka 2050 inayolenga kuwa na taifa jumuishi lenye ustawi, haki na linalojitegemea. Kipekee kabisa kumshukuru kwa dhati ya moyo wangu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwanza kwa uongozi wake imara unaoendelea kuleta maendeleo na mabadiliko chanya katika nyanja mbalimbali za kijamii, kiuchumi, hususan katika sekta hii ya kazi, maendeleo ya vijana, ajira na wenye ulemavu. Lakini pia nataka nimshukuru yeye kwa kuendelea kuniamini na kunipa nafasi, maana mwaka mmoja uliopita aliniteua kuwa waziri katika wizara hii ili nije kushirikiana na Mheshimiwa Waziri Mkuu liko ambayo tunaona leo. Ni furaha yangu kuwa nina imani nimefanikiwa kwa kiasi kikubwa mimi pamoja na wenzangu hawa. Shukuruni sana. Lakini kwa pekee kabisa nishukuru sana Katibu Mkuu wetu Bi Mary Maganga na wasaidizi wake wote kwa kazi kubwa ya uratibu, usimamizi na uongozo na mifumo hii ambayo leo hii tunakwenda kushuhudia tukifungua.
Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete, hii ilikuwa ni kazi shirikishi, sio kwamba tulikaa wizara peke yetu, lakini tulikaa pamoja, na haya leo ni matokeo ya kazi tuliyoifanya kwa weledi mkubwa.
Ridhiwani Kikwete oye! Watu wenye ulemavu oye! Nipongeze ofisi ya Waziri Mkuu. Sisi watu wenye ulemavu tunaona fahari sana kwa tukio hili la kuweza kuzindua huu ambao utaenda kutusaidia, lakini pia na kuweza kuzindua mfumo huu wa teknolojia ambao unaenda kusaidia mambo ya masoko.
TRA inajivunia ushirikishwaji wa karibu kabisa kutoka serikalini na ufuatiliaji na tathmini ya utekelezaji wa mwongozo huu. Mheshimiwa Waziri, ushirikiano huu utatoa mchango chanya na watija kwa mustakabali wa sekta hii na maendeleo ya taifa letu.